Mtazamaji, tumekutana hapa na Zidane wa Mburahati, Simba Ulaya. Niambie mzee.
Sema na fresh fresh kabisa kaka. Yote kwa yote, kwanza kama kaida yangu napenda sana kumshukuru Mungu Muumba mbingu na nchi kadri siku zinavyokwenda. Sasa hivi ndugu yako nimekuwa balozi wa Grant Care Afnamari Company Limited wa Mtipesa Morogoro. Kwa hiyo sina pressure yoyote na enjoy kakangu. Kama unavyoniona sina pressure yoyote sasa, maisha yale yale tu kakangu.
Lakini naona kidogo kama umepungua hivi baada ya watani kuchukua ndoo vile.
Amna, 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 amna.
Ndio mwili wako ule ule.
Hapana, kwa sababu target ya Simba sisi Simba Sports target yetu ni ile ile ya kupanda aeroplane, lakini Mungu katujalia mwakani kama kawaida tunapanda aeroplane kakaangu yani.
Leo mmeweza kushinda goli 3-1 dhidi ya KMC. Kwanza unazungumziaje mchezo wa leo? Mmepiga pasi ngapi kwanza?
Yote kwa yote, kwanza leo nilichofarijika mno, unajua Larry Bwalya ni mchezaji ambaye mimi nilikuwa nampenda sana, nampenda sana. Amekuja kusababisha hata jamaa zangu wa Moshi wametoka Moshi kwa ajili ya kuja kumcheki Larry Bwalya, uwezo wake, anaondoka ondoka vipi. Yaani wengi unajua walikuwa waamini kama kweli Larry Bwalya anaondoka ama aondoke. Jamangu wa Mo Best Aninki wa Moshi nilikuwa naye hapo uwanjani, na isitoshe wana Simba wengi walikuwepo hapo uwanjani. Kuondoka kwa Larry Bwalya na nikiangalia mpira aliocheza kwa kweli ndio maisha tu ya mpira. Unajua ninachotaka kuambia wana Simba, hakuna mwana Simba yote anayeridhika kuuza mchezaji kwenda timu aina yote, lakini wakae waelewe kadri tunapotoa mchezaji, unapotoa mchezaji kiwango chetu sisi Afrika inazidi kujulikana, yani Simba tunazidi kupanda chati, yani kwamba Simba ni timu ya aina gani, ndio timu bora. Unajua timu ambayo haiuzi wachezaji na kwa haina thamani. Kwa hiyo tunapouza wachezaji tunazidi kupanda chati kakangu, tunazidi kupanda chati. Kwa hiyo nachowaambia wana Simba watulize boli, wasio na wasiwasi na yote, tusimame kama namba moja. Si unajua namba moja imesimama, tutulie, tusiwe na pressure na yote. Viongozi wetu watatuletea tu wachezaji wazuri wazuri wazuri. Nafikiri kama leo tumeona mpira uliopigwa, watu wengi waamini macho yao. Nafikiri wameona mpira uliopigwa, wameona na waamini, wameona.
Pasi ngapi leo mmepiga?
Leo hawa jamaa wa KMC hawa kwanza walikuja hawana nidhamu, walikuja hawana nidhamu. Sasa umeingia katika poli moja kubwa sana, alafu unamuona Simba unataka umnyatie. Si unajua mnyama Simba, slogan yangu mimi kwamba Simba nyatii. Leo tunapiga pasi milioni 9,200,000 kakangu, sio nyingi kivile leo. Kaka.
Rally Bwalya anaondoka. Na msimu uliopita mliweza kumuuza Chama na Luis Miquissone. Simba ikafika kwenye anguko hili msimu huu ambao mmekosa ubingwa. Na sasa hivi mmeanza kumuuza Rally Bwalya. Sio ndio mnaelekea katika anguko lile lile msimu ujao tena kuanza kukosa ubingwa?
Amna, unajua kufanya kosa sio kosa bali kurudia kosa. Viongozi wetu wamejua kuna mchezaji ambaye analetwa yuko mara tatu ya Larry Bwalya, yupo tayari, kila kitu kishaisha. Mara tatu ya Larry Bwalya. Anachoambia wana Simba watulize boli, wasiwe na pressure na yote. Watulize boli, Simba wote Tanzania nzima.
Anatoka wapi huyo na nani huyo?
Sisi watu hatutangaze anatokea wapi, hatutangaze anatokea wapi. Si kama jamaa yetu umesikia sio wao walivyosema juzi hapa, mpaka mimi mwenyewe kabakia kucheka. Wanasema Aziz Ki sijui anasubiri ligi ya Ghana, ya sasa Aziz Ki anacheza ligi ya Ghana. Sisi tuna uhakika na tunachokiongea, kwa hiyo hatuna pressure na yote. Nachoambia wana Simba wote yani watulie. Tanzania nzima Simba tutulie, tusiwe na pressure na yote. Viongozi wetu wako makini, wako makini mno. Wanajua kitu gani wanachokifanya. Larry Bwalya akaondoka, kuna mashine inakuja, nachoambia wana Simba inapiga mpira mara tatu ya Larry Bwalya. Wasiwe na pressure na yote kakaangu.
Lakini Aziz Ki anaonekana kutoka kwa tani zenu, maana si umeona zile picha zile.
Sisi mchezaji wote tunayemtaka, mchezaji wote tunayemtaka kama ana ubora wa hali ya juu, lazima ungesikia Al Ahly wameingilia, Orlando wameingilia, Berkane wameingilia na wanaweka mzigo wa maana. Ndio maana sisi tuko kimya kimya. Wale hata ukisikia wanamtaka mchezaji wa aina yote, hamna timu yote Afrika itakayestuka kakaangu. Tunajiamini mno wana Simba, tuna pressure yote. Kwanza nawashukuru sana wana Simba, wanajua hivyo. Kwa mfano Simba tumekosa ubingwa mwaka huu, Tumekosa ubingwa. Wewe umeona kuna mshabiki wote wa Simba analalamika au umemkuta Ahmed Ally analalamika? Lakini hatulalamiki TFF, hatulalamiki mwamuzi, tumekubali, tumejua ligi ndivyo ilivyo. Kuna bingwa lazima atapatikana, wenzetu ndo kama wale wamepatikana, na maskini ya Mungu kombe lao nafikiri ndo kama ulivyoliona vile alieleweki si silaha ya kutoka Ukraine si Urusi, kwa ndo maisha yale yale, si hatuna pressure yoyote kaka.
Nani huyo Simba Ulaya analalamikiaga marefa TFF sijui ni nani huyo?
Wewe umesahau?
Mimi nimesahau.
Miaka yote unaona walalamikaji unawajua ni watu wa aina gani. Sisi hatulalamiki kokote, tunalizika. Hata kama refa sisi atatuonea, sisi hatuna habari, sisi tunaandaa timu yetu kwa sababu sisi tayari tushakuwa timu moja kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo ukishakuwa timu yako kubwa haupashi kuwa na malalamiko aina yote. Ndio maana unaona mwana Simba yote, hakuna hata mwana Simba yote analalamika ubingwa wa jamaa zetu kupata. Wote tumelizika, wote tumelizika, wote tumelizika, hatuna pressure aina yote kakaangu.
Simba Ulaya sema nao.
Kama kawaida, mshamba elewi nachojua mimi, jua alimsubiri mvivu na wana Simba ile wanalielewa.
Japo jana tulibahatika kucheza mechi moja na jamaa chombo fulani cha habari, tukiwa sisi mashabiki wa Simba VIPB, wa Yanga na Simba VIPB na wa Yanga, wote tulicheza mechi moja nzuri. Na tuambia sisi slogan yetu Tanzania ni kitu kama hali ya umoja. Kwa umoja wetu ndio unasababisha sisi tuwe katika hali ya umoja. Nashukuru sana sana wana Simba wote, hata wale tulikuwa nao jana kule Kigamboni, wote tulikuwa nao wale wakina Mau, si mzee wa bandari yule pale Mau Kigamboni. Kwa nashukuru wana Simba, tuendelee kupendana, tuendelee kuheshimiana. Simba nguvu moja, si wetu tumpe nguvu. Sema naye kakangu, mshamba elewi.
Simba Ulaya amefunga bao lake la kwanza leo na style yake baada ya kufunga.
Sema kakangu.
Vipi unaizungumziaje?
Ile style alikuwa anafanya namna ile. Si alikuwa anafanya namna hii? INONGA kaka, INONGA ile nilimuuliza INONGA, alinitajia jina la Kikongo Kongo, sema kidogo ningeongea hapa ulimi unaweza ukapinda. Sasa inakuwa mimi kwa vile lugha kidogo za Kikongo sizielewi, isipokuwa aliyemleta Paulo INONGA Banka, ningekuwa na uwezo wa kumpunguzia dhambi, mimi ningepunguza dhambi au dhambi zote za huyo jamaa ningezibeba mimi. Kafanya kitu kimoja cha hatari sana. Yaani ukiangalia Paulo INONGA Banka yule kwa Tanzania hii sijai kuona beki ambaye kwanza ujue anacheza namba 2, ujue anacheza namba 3, yani ndio captain, yani uelewe, yani eleweki. Unaweza kusema kama vile vyakula vya zamani vile, kama umekula upupu kule Mtwara.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, sina mengi kivile, tunachoomba tu wana Simba tuendeleze kumjua Mungu wetu, muumba mbingu na nchi. Mungu ndio kila kitu. Umoja wetu, mshikamano wetu tuendeleze, tumpe mama sapota, tuhesabiane. Na narudia tena ile sensa tunaosema, wangeweka pale kipengele mashabiki wa wewe shabiki wa Simba au wa Yanga, tuwajue, tungejulikana sisi ndo tuko wengi kuliko jamaa zetu. Kakaangu, tuko vizuri.